Msanii wa Kenya Cartoon ameendelea kumganda Zuchu. Nilishakuletea story yake hapa, ni kwa namna gani ambavyo amekuwa akifunguka kila siku na kuweka wazi kwamba anatamani sana kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Zuchu, lakini pia ameshaweka wazi kwamba aliwahi kuwa na mahusiano na Zuchu kipindi hicho, lakini mpaka sasa hivi hayupo tena katika mahusiano. Kuna kipindi katika Insta story yake alishawahi kushare vitu tofauti tofauti, ikiwemo screenshot akiwa kama vile anachati na Zuchu, lakini zikaonekana kama ni editing ambazo amezitengeneza, si ndio? Karibu sana, hii ni Connected, mimi naitwa Dylan DD3, sauti ya mjumba burudani. Kama ni mara yako ya kwanza unaungana na mimi, hapo chini kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, alafu mbele yake pia kuna sehemu ya kengele, bonyeza na hiyo ili uwe mwanafamilia mpya wa About Bongo TV kupitia Connected. Alishawahi kushare video moja ambayo mashabiki zake walikuwa wapo mtaani wakawa wanamuimba Zuchu Zuchu Zuchu, wakiwa na maana ya kwamba wanatamani msanii wao Cartoon awe na mahusiano ya kimapenzi na Zuchu. Huyu ni msanii kutokea kule Kenya, anaimba nyimbo mbili za maudhui ya mapiano nchini Kenya. Sawa, sasa siku ya leo kupitia ukurasa wake wa Instagram kuna posti ambayo aliiposti. Unafahamu ya kwamba mara kadhaa alikuwa akimposti Zuchu, alafu watu wakawa wanamwambia kwamba tafuta hela utampata Zuchu kwa sababu Diamondplatnumz amekuibia mpenzi wako. Sasa siku ya leo ameposti hapa picha ya Zuchu, akaposti na picha ya pesa. Hizo ndo pesa ambazo ameziposti hapo, akiwa na maana ya kwamba ametafuta pesa kama watu ambao wamemwambia. Akaambatanisha maneno yanayosomeka kwamba mlisema ni waache na Zuchu nitafute pesa kwanza, au sio? Thank you for reminding me that nilikuwa napotea sana. Sasa wewe ulionikumbusha nashukuru, ila kuna sehemu ulinitusi kwa hii comment. Sasa naomba kujua baada ya kunikumbusha kutafuta pesa, na wewe sai unafanya nini? Akiwa na maana kwamba sasa hivi anafanya nini, au kazi yako ni kukumbusha watu maisha yako na kusahau yako. Sasa leo jifunze kujikumbusha vitu au na sio kukumbusha wenzie, utaona maisha yakiwa rahisi sana. Thank you, thank me later. Ameandika hivyo, akana maana kwamba kuna mtu ambaye alienda kucomment kwa kumwambia kwamba atafute hela amwache Zuchu afanye maisha yake kwa sababu hana hela. Sasa leo amepost hizo hapo pesa, akiwa na maana kwamba sasa ametafuta zile pesa ambazo watu walikuwa wanamwambia atafute, yuko tayari sasa kwenda kumtafuta Zuchu kwa maana yake. Hivyo ndivyo ambavyo ameshare story yake. Ni mara nyingi sana, mara kadhaa amekuwa akiweka wazi ya kwamba anatamani sana kuwa na Zuchu, na watu akawa wanamshauri kwamba huwezi kumpata Zuchu, yupo na Diamondplatnumz. Alishare paka screenshot akiwa anafanya conservation na Zuchu, ambazo mara nyingi watu walikuwa wanakichukulia kwamba ni editing. Kiuhalisia ni kwamba ukiangalia ni kweli inawezekana ni editing, kwa sababu conservation zilikuwa zinaonyesha kwamba Zuchu anamwambia yeye Cartoon kwamba anatamani sana kuwa naye, hataki kuwa na Diamondplatnumz. Sasa ukiangalia vitu kama hivyo unaona kabisa ni kitu ambacho kinakuwa edited. Sasa hizi hapa ni baadhi ya comment, wengine waenda kucomment wakasema sawa ndugu, mwingine amesema waue, mwingine amesema kwani we ni demu, ameandika hivyo. Mwingine amemtaka Cartoon afaka pia mimi bwana nifanyie mpango nipate do kama zako. Wewe wa Kenya kule do anamaanisha ni pesa, si ndio? Huyu amesema Mr. Woza. Huyu mwingine amesema no matter what you are a champion Woza. No matter what ni msemo ambao unatembea sana katika mtandao wa kijamii kwa kile ambacho aliwahi kusema Harmonize. Huyu amesema huna hela wewe, za madafu tu hizo, ameandika hivyo. Comment ni chache sana, lakini bado watu wataendelea kucomment kutokana na hichi ambacho amekiandika Cartoon. Niandikie kwenye comment hapo chini uniambie unamshauri nini Cartoon, lakini pia unamshauri nini Zuchu kwa hichi ambacho Cartoon anakionyesha, kwa maana kwamba anatamani sana kuwa katika mahusiano ya kimapenzi na Zuchu na anampenda sana kiukweli, kwa sababu amekuwa akishare na haachi kushare kila siku kwamba anampenda Zuchu. Yawezekana anatafuta trending, yawezekana pia anatamani kuwa mkubwa, ndio maana kila siku anafanya vitu kama hivyo. Hii ilikuwa ni Connected ya About Bongo, mimi naitwa Dylan D3, sauti ya mjumbe wa burudani. Subscribe ili kupata taarifa zetu kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Karibu.
Connected. About Bongo TV.